Jambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye himizo asubuhi ya leo. Naam. Na hii leo basi fungua pamoja nami katika kitabu cha Esther, kitabu cha Esther sura yake ni ya 6, tusome mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Esther chapter 6 verse 1, 2 and 3. Biblia inasema hivi: usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai alifanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliohudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Naam, alifanyiwa nini yani? Alitendewa uzuri gani? Wanasema hakuna. Alikuwa ametenda. Ukisoma vizuri, ukirudi pale nyuma unapata kwamba ni wakati wa njama fulani ilipangwa kinyume na mfalme, na Mordekai akatambua hiyo njama na akaripoti, na uchunguzi ukafanywa, ikabainika kwamba kumbe yale ambayo aliripoti pale ni kweli, kwamba kulikuwa na njama ambayo ilikuwa imepangwa kinyume na mfalme, na ilipopatikana ni kweli, of course, akawa ameokoa maisha ya mfalme kutokana na mtego ambao ulikuwa umewekwa pale kinyume na mfalme. Na ndiposa basi akatenda hivyo na hakukumbukwa, akasahulika. Na baada ya muda ikafika wakati ambapo Mordekai alihitaji sana huo msaada, ndiposa basi mfalme naye akakosa usingizi. Alipokosa usingizi akauliza katika mstari wa 3, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai alifanyiziwa? Na nahisi kwamba asubuhi ya leo, siku ya mtu ambapo basi wakati wako umefika, wakati wa je, ulipewa heshima gani? Je, ni thawabu ipi ulipewa? Je, ulilipwa kutokana na kile kitendo ambacho ulitenda? Yaani wakati wako wa kukumbukwa kutokana na matendo yako mema umefika, mpendo msikilizaji. Sijui ni lipi ambalo ulitenda. Ulifika mahali nahisi kuna mtu ambaye unanisikiliza, unahisi kata tamaa. Kisa na maana ni kwa sababu ulisaidia watoto mayatima, ulisaidia watu ambao walikuwa katika uhitaji, ukaenda ukasaidia mchungaji fulani katika kufanya kazi ya Mungu, umesaidia, ukasaidia, ukasaidia, lakini msaada wako umekuwa taken for granted. Yaani watu wamefika mahali wale ambao ulisaidia ni kana kwamba ulikuwa unawaambia kwamba wafike mahali wakuchukie. Ushaiona umesaidia mtu ukitarajia kwamba atakuwa rafiki mzuri, umekuwa mzuri kwake sana, lakini la ajabu ni kwamba huyo mtu umekuwa mzuri kwake sana ndio huyo anakupiga vita. Yani you came through for him or her, lakini ndio huyo amekubadilika, amekugeuka. Naongea na kina dada ama ndugu ambao ni wako katika uchumba ama katika ule umri wa kutaka kuoa na kuolewa. Ukafika mahali ukapatana na dada, ukakuwa mzuri tu, ukaona kule anakotoka background yake na mambo ambayo amepitia, ukaamua acha nisaidie huyu dada. Wacha, of course kwa sababu unampenda pia, lakini baada hayo kila ambacho amekutendea, hai, unajiuliza why. Lakini wacha nikwambie, unapotenda mema, sisemi ni vibaya na si vizuri kwa vijana ufike mahali ambapo kwa sababu unataka kuoa fulani, unataka kuolewa na fulani, unaanza kuinvest kwake kabla muoane. Hapana, msaidie kama unamsaidia kama yeyote yule, lakini usimsaidie with the aim kwamba lazima awe mke wako, lazima awe mume wako. Hamna. Kwa hiyo basi wengi wamefika mahali wamevunjwa moyo kwa sababu yule ambaye ulitendea kile ambacho ulitendea ukitarajia kwamba arejeshe, arudishe mkono. Wakati alikuwa hajapata kazi ulikaa na yeye ukamsaidia, lakini ndio amepata kazi, anapata salary kubwa kuliko, ndio huyo amekutupa, amesema wewe ni bure, wewe ni ovyo, anakuita majina. Usikate tamaa, maana unapotenda huo wema ama ulipokuwa ukitenda huo wema uliutenda kiroho safi, Mungu wa mbinguni alikuwa anaona. Na wakati wako wa kusema, je, ni jaha gani alipewa huyu? Je, ni thawabu gani alipewa huyu? Wakati wako umefika. Yani in short nasema wakati wako wa kukumbukwa umefika. Licha ya yote ambayo umefanya, mpaka unahisi kata tamaa, unaona ni kana kwamba kutenda wema ni bure tu, mpaka unashindwa, je, nitaendelea kuwatendea wema? Lakini unahisi kitu ndani mwako kikusukuma tu zidi kutenda wema. Usikate tamaa.
Kusaidia kule ambako umesaidia mayatima, maandiko yanasema kwamba watoto mayatima ni watoto, Mungu ni baba yao. Kwa hivyo umesaidia Mungu, hiyo ni kama deni umeweka pale, Mungu mwenyewe atakulipa kwa wakati wake. Usikate tamaa popote pale ulipo. Naam, yale uliyoyatenda usikate tamaa. Wewe ni shosho, umesaidia wajukuu, umewalea, lakini unaona ni kana kwamba hawaku appreciate, they don't appreciate you. Usijali, Mungu amekupa baraka ya miaka nyingi na thawabu yako bado atazidi kupa, kwamba utaishi miaka mpaka ufike uzeeni, lakini bado una nguvu, maana Mungu ni Mungu ambaye anaona kwa siri na anajibu kwa wazi. Na si hayo tu, siku yako ya kukumbukwa imefika. Usikate tamaa, hajalishi ni yapi mema umeyatenda, umesaidia wale umesaidia, lakini nikukumbushe tu kwamba siku yako ya kukumbukwa imefika. Usikate tamaa. Ni mengi tu, lakini usikate tamaa. Siku yako ya kukumbukwa imefika kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ni VMM, kipenda Victor Mandala, katika sehemu ya Himizo nakwambia siku yako ya kukumbukwa imefika kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.